Spotika Online TV. Hiki ni kikosi cha klabu ya soka ya Yanga ambao wanaondoka.
Njooni muione Yanga ya Gamondi Tanga. Uongozi wa Yanga umetamba kuwa kama watu walidhani walifanikiwa kuiona Yanga ya Gamondi basi wamejidanganya, kwani Yanga ya Gamondi itaonekana kule Tanga. Yanga leo Jumatatu wanatarajia kusafiri kuelekea mkoani Tanga tayari kwa ajili ya maandalizi ya michezo yao ya Ngao ya Jamii. Wataanza kwa kucheza na Azam FC siku ya Jumatano katika uwanja wa Mkwakwani mkoani humo. Yanga itaingia kwenye mchezo huo wa nusu fainali ikiwa na kumbukumbu ya kutoa ubingwa wa Ngao ya Jamii katika msimu uliopita baada ya kuifunga Simba mabao 2-1, mabao yote yakifungwa na Fiston Mayele. Wakati huo Yanga ilikuwa chini ya kocha Nasreddine Nabi, sasa ni Miguel Gamondi raia wa Argentina. Akizungumza na Champion, ofisa habari wa Yanga Ally Kamwe alisema hivi na nukuu maneno yake: kama watu wanahisi waliona Yanga ya Gamondi basi wafahamu kuwa walijidanganya, na niwaambie kuwa Yanga ya Gamondi itapatikana kule Tanga. Yanga ya Gamondi mtaiona Tanga, ambayo inacheza mpira mzuri wa kuvutia. Watu wengi waliona Yanga ya Gamondi ikicheza na Kaizer Chiefs, ile sio Yanga ya Gamondi. Watu wanaichukulia poa Yanga, lakini lazima wakubali mziki wa Yanga kule Tanga, na baada ya hapo wataanza kuipa heshima yake ambayo tuliipata msimu uliopita, amesema Ally Kamwe. Kwa taarifa zaidi za michezo endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka. Gamondi atenga dakika 270 za mauaji. Yanga inayonolewa na kocha Mwargentina Miguel Gamondi imepanga kucheza michezo mitatu ya kirafiki sawa na dakika 270 kabla ya kwenda kuvaana dhidi ya Azam FC. Timu hizo zilizojaa upinzani zitavaana Julai 9 mwaka huu kwenye uwanja wa Mkwakwani mkoani Tanga katika mchezo wa Ngao ya Jamii. Mchezo huo ni wa kwanza wa hatua ya nusu fainali na mshindi wa hapo atakutana kati ya Simba au Singida Fountain Gate. Kwa mujibu wa meneja wa timu hiyo Walter Harrison, timu hiyo iliyopo chini ya kocha Gamondi ipo katika maandalizi ya kutosha kwa kuziboresha baadhi ya nafasi ikiwemo ya ushambuliaji ambayo baadhi ya wachezaji wameondoka baada ya msimu uliopita kumalizika, akiwemo Fiston Mayele na Bernard Morrison. Walter amesema kuwa michezo hiyo ya kirafiki ndiyo itampa picha kamili juu ya ubora wa kikosi chake na kufanya marekebisho sehemu zenye upungufu kabla ya kwenda kucheza Ngao ya Jamii. Aliongeza kuwa michezo hiyo yote wamepanga kuicheza ndani ya wiki hii kabla ya kwenda Tanga na kuweka wazi kuwa ataicheza michezo hiyo. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe hujachelewa, cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka.